Duniani. Ahadi hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, wakati alipokutana kwa mazungumzo na balozi wa Vatican nchini jijini Dar es Salaam.
Mazungumzo na balozi wa Papa au balozi wa Baba Mtakatifu au balozi wa Vatican hapa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński, ambaye anayewakilisha Vatican na Baba Mtakatifu hapa Tanzania. Na yeye ni sehemu ya mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, na tumekuwa na mazungumzo mengi yanayohusu uhusiano kati ya nchi ya Vatican na Baba Mtakatifu na Tanzania katika masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu. Tumezungumzia hali ya amani duniani na kutambua mchango mkubwa unaotolewa na Baba Mtakatifu au Papa katika kuhimiza amani, utulivu na usalama duniani kote katika maeneo mbalimbali ambayo yanakumbwa na matatizo ya vita au magomvi mbalimbali. Na katika hilo tuliangalia pia hali ya usalama na amani na utulivu katika eneo la maziwa, kanda ya maziwa makuu, lakini pia katika eneo la jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa Afrika. Tulijua kwamba kumekuwa na matukio ambayo yanahitaji kushughulikiwa kuhusu amani ya kaskazini ya Msumbiji, lakini pia jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na Tanzania ikiwa ni moja ya nchi hizo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa mashariki. Maeneo mengine ambayo tumeyagusia na kuyajadili ni kuhusu umuhimu wa Tanzania na Vatican kushirikiana katika baraza mikutano ya Umoja wa Mataifa kuhimiza amani, undugu na mshikamano katika masuala mbalimbali yenye changamoto kwa binadamu.
Katika hatua nyingine, Profesa Kabudi ameongeza kuwa katika miaka hivi karibuni na hata sasa dunia inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinahitaji mshikamano wa mataifa yote duniani ili kuweza kuyakabili, hii ikiwa ni pamoja na masuala yanayohusu amani, utulivu, majanga na magonjwa ya milipuko kama vile COVID-19 na yale yanayohusu masikini na hali ya maisha ya watu kubaguliwa na kuonewa.
Katika miaka ya hivi karibuni na hata sasa dunia inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinahitaji mataifa yote duniani kushikamana pamoja na kuwa na udugu ili kuweza kuyakabili. Hii ikiwa ni pamoja na yale yanayohusu amani na utulivu, lakini pia yale yanayohusu majanga na magonjwa ya mlipuko kama vile COVID-19, lakini pia yale yanayohusu umaskini na hali ya maisha ya watu kubaguliwa na kuonewa. Na katika maeneo haya tumejadili kwa kirefu sana kwamba ni muhimu dunia ikashikamana kwa pamoja. Kwa mfano katika mapambano dhidi ya Uviko 19, hili ni janga la dunia na tungetamani sana sisi kuona kwamba swala hili la Uviko 19 haligeuzwi kuwa ni swala la biashara au ni swala la kisiasa, lakini dunia nzima ishikamane ili iweze kupambana na tatizo hilo kwa njia za utu, za udugu na imani. Na katika eneo hili ni hakika kabisa Vatican na Baba Mtakatifu wanao nafasi kubwa sana ya kutoa mchango wao katika eneo hilo, ili mapambano hayo yazingatie pia binadamu, utu, imani katika kukabiliana nayo na kuhakikisha kwamba hayageuzi kuwa ni masuala ya biashara na siasa.
Ni sauti ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, alipokutana kwa mazungumzo na balozi wa Vatican hapa nchini.